Mtazamaji, huyu ni kaka ambaye yuko kwenye makaburi ya Chang'ombe Unubini. Karibu sana, utuambie majina yako ni nani?
Mi naitwa Abdul Lyamba.
Kazi umeanza lini hapa kwenye haya makaburi?
Kazi hii na muda mrefu kidogo hivi yani.
Ni changamoto gani unazokutana nazo ukiwa maeneo haya?
Changamoto ziko nyingi tu.
Mmojawapo
Mojawapo tunakutana na vitu vya ajabu ajabu kutokana na makaburi yetu jinsi yalivyo wazi hapa. Kwanza kukuta labda vimetupwa vitu kama labda nini, unakuta mizoga labda ilizi nini vitu vile. Mizoga ya kawaida unaweza kukuta labda mbwa mtu katupa, au kukuta labda na ilizi, umeona, au kukuta labda kuna vichwa vya nini vya mbuzi kutokana na kutokuwepo kwa labda kwa uzio hivi.
na vile vichwa, unafikiri nani wanavitupa?
Kwa sababu huwezi kujua, kwa sababu binadamu wana mambo mengi yani. Inawezekana labda watu kutoka imani zao za kishirikina, bwana ndeni makaburini kafanya hivi ndio anafanya kama hivi. Kwa hiyo huwezi kujua nia ya mazumuni yao ni ipi.
Kuna tetesi ya kwamba kuna misalaba inayovunjwa kwenye makaburi ya haya, lina ukweli kiasi gani?
Ukweli wa kuvunjwa kwa misalaba, tetesi hizo ni za kweli. Kuna kipindi ilikuwa inavunjwa sana, na sababu ya kuvunjwa kama unavyoona hivi, sehemu yote ambayo inakuwa haina uzio, kwani za mtu akapita usiku labda akaingia akavunja, lakini laiti kama kuna uzio vitu vinakuwa vigumu.
Na mmewahi kuwapata wale wanaovunja?
Ya, kuna baadhi tushawahi kuwapata, tukawachukulia hatua ambazo za kisheria, ila sasa hivi tunashukuru Mungu kidogo imepungua.
Wanaovunja ni watu gani?
Asilimia kubwa walikuwa ni mateja tu, labda wanaenda kuuza vyuma ndio hicho. Hao ndio asilimia kubwa. Lakini mtu ambaye ana akili zake timamu anaweza akavunja msalaba.
Na mnapowauliza sababu za kuvunja wanasemaje?
Nadhani sisi wote tunajua jinsi mateja walivyo. Ni watu ambao labda washapotea kimaisha, kwa hiyo kichote chake anaona ni dili, umeona? Kwa hiyo atavunja na kuuza apata 200 300 na kula. Kwa nadhani mateja wote tunawajua jinsi walivyo.
Nini wito wako kwao hao mateja?
Wito wangu mimi ni kuendelea kuwadhibiti tu yani. Na tunashukuru kwa asilimia kubwa tumewadhibiti.
Kuna vinyamkera maeneo haya? Huwa watu wanasema ukipita tu eneo la makaburi unakimbizwa. Hapa kuna hayo mambo?
Hayo mambo kwa sisi hatuwezi kuwa, lakini huwezi kujua kwa usiku yani.
Kwani usiku ninyi huwa hampo hapa?
Usiku sisi hatupo. Light kukuwa na uzio itakuwa changamoto ndogo ndogo zinapungua.